Welcome to our channel ni Software Fix. Leo tunaenda kufundisha na kujifunza na namna jinsi ya kuzipata program zote za kuflashia, zinapatikana chini ya blog yetu hapo chini. Baada ya kuzipata hapo, password tunaenda kuziachia, utazikuta pale pale unapo download unakupa na password yake. Basi kitu cha maana na cha kwanza kabisa tunaanza na Miracle Thunder ambao tunakuwa na matumizi nao mapana sana. Tutaenda kuiopen hiyo setup yake baada ya kuextract. Sifa za kompyuta yako kwenye hizi program ni kompyuta ya aina yoyote, RAM haihitaji RAM ngapi, ni yoyote, iwe dual, iwe intercore, iwe kwa 5 kwa 7, haichagui chochote hapo, ila at least RAM wage nayo tu ili kupe speed kidogo. Basi tutaenda kuiopen. Baada ya kuopen setup yetu ndio hiyo hapo. Language tutumie Kiingereza na nitafanya installation. Hii Miracle Thunder tunaitumia sana sana sana, ndo kama master. Then kuna program zingine zingine pembeni ambazo zote utazipata clip, na hii ndo ya kwanza ambayo inasema jifunze kuflash simu sehemu ya kwanza. Ndo hii ambayo tutaenda kuonyesha kuinstall hiyo Miracle Thunder na kwenda kufix baadhi ya errors na kwenda kufundisha mule ndani namna ya kuitumia kipande kimoja kimoja kimoja. Kitu cha kwanza ni kufanyia installation ya programu yako. Basi mnavyoona hapo imeenda. Baada ya kumaliza kutoa itiki hapo, tutafinya finish. Tayari Miracle yetu hii hapa. Baada ya kuwepo na Miracle yetu hapo, tutaenda sehemu ya open, lakini kabla hajaenda huku itabidi tuonyeshe tatizo ambalo linakuwa nao kufanya baada ya kufanya installation. Tutaifungua. Baada ya kufungua Miracle yako hapo, na sehemu ya read, lakini yote kwa yote hapa chini kunakuwa kuna kimvuli kwenye start. Basi ukiwa na kimvuli hapa kuna stop, hata ukiminya stop bado kimvuli kinakuwa kimestick pale pale. Tutaifunga kwanza programu yetu, then tutaenda kuminya menu button, then tutaenda open file location. Baada ya kwenda kwenye file location, tutaenda data box data, tutafuta hii neno handle, tutai delete handle, then tutaenda kwenye data, tuta delete handle. Baada ya hapo tutaifungua program yetu. Basi unaiona start button ipo okay. Minya start button ina minya, tukiminya stop ina minya. Basi kuna sehemu ya MTK hapo, tuna sehemu ya SPD, tuna sehemu ya Fullcom, lakini sehemu ya MTK ifahamike hapo ni simu za Tecno. Simu za Tecno tunazifikisia sehemu ya MTK. Kama Ni kutoa FRP, kutoa password, kulipea email number vile vile. Japo hiyo option ya email number hapa tunaiona haipo, lakini ukiwa kwenye hiyo MTK au yoyote kwenye Miracle Thunder unaenda kuminya button zifuatazo, then unaipata hiyo ambayo unaminya ni control, unaminya control plus M. Ukiminya hivyo utaipata hiyo option ya kulipea. Kwa mfano nikija hapa naminya simu ya right ili mradi ionekane ipo humo ndani, naminya control na M. Baada ya kuminya kuna email switch off, kuna email switch on. Basi wakati hata nikienda kwenye MTK, kwenye SPD ndaikuta hapa right hivi. Nikienda kwenye QCOM, RDA, Coolsand zote utaikuta hapo, imekuletea ile option inaongezeka baada ya kuminya pale email. Hivyo basi baada ya kuipata hiyo tunaenda kuifunga hiyo, ambao tumesema kwenye MTK ni simu za Tecno, kwenye SPD ni simu za Itel, kwenye Coolsand and RDA ni simu za RDA na Coolsand ambazo nyingi ni za Kichina, Bontel na simu kadhalika na kwa hapo. Na namna gani unaweza ukazidetect kusema hii ni simu ya aina gani na inahitaji nifanye nini ili niweze kuiflash, kuiread information au kuformat. Kinini kitatupelekea kujua hii inabidi nipeleke kwenye RDA au kwenye MTK au kwenye SPD. Tunayo hapa program moja hivi, ipo description kwenye video zetu, utaiona hapo, inaitwa CM2, hiyo hapo Infinity Box CM2 Reloader. Ipo description hapo na download, na hii inafanya kazi bila hata kuwepo box. Nikiiwasha tu hapa, simu haihitaji nizime wala nishike button yoyote. Nikichomeka tu USB yenyewe ita detect kusema hiyo ni simu ya aina gani. Basi ukiwa na hii ndio itakupelekea kugundua simu yako flashie sehemu gani. Kwa hiyo tunaenda kuweka hapo mfano, tuchomeka USB yetu ili tugundue simu tulionayo kwa muda huo inabidi tuipeleke wapi. Tuchomeka USB yetu then kwenye simu ikiwa wazi au ikiwa imezima, ndio utapoamua. Naiona hapa inakwambia ni Medtech ambayo ni MTK. Hiyo hapo. Kwa hiyo ukiwa umeshaitambua kusema ni MTK, unajua kabisa MTK inaenda sehemu gani. Tujaribu na simu nyingine hapo. Tutaweka simu yako hapo ikiwa iko wazi au nini, inakwambia hapo ni SPD. Basi. Kwa hiyo ukiwa na hii itakusaidia kugundua ni simu aina gani na inabidi niitumie wapi, muda wa kuinini, wa kuiflash au kufanya nini. Asante kwa kuwa nasi, ni Software Fix. The more you watch, the more you gain. Subscribe kwenye channel yetu, vile vile kuna link hapo ambapo unaweza ukaingia kule tukakupa link ya group ukajiunga bila gharama yoyote, na program unazipata bila gharama yoyote. Usiache kuangalia part 2 na program ambazo tunaenda kuzionyesha ziko hapa, ambazo tunaenda kuziongelea kwenye part 2. Software Fix, subscribe sasa uwe wa kwanza kupata video zetu.